Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo. Happy Friday. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana. Wakenya, maelfu ya Wakenya yameweza kushambulia idara ya DCI, Directorate of Criminal Investigation, kwa kuweza kununua software ambayo ina spy, inawaandama, inawamulika wale Wakenya ambao wanapiga serikali msasa au wanapinga serikali ya William Ruto. Kitu ambacho naona serikali hii ya Mheshimiwa Ruto inataka kugeuza taifa hili letu la Kenya likuwe ni maafisa wa polisi wanazungumza, ni DCI inazungumza. Wananchi hawatakuwepo na uhuru wa kuzungumza, kwa sababu kuna haja gani sasa serikali kupitia kwa tume ama idara ya DCI iweze kununua software ambayo inawamulika wananchi ambao wanapiga serikali msasa, wanajua mpaka mahala ambapo Eagle Ezra anakaa, wakitaka wanamuendea. Wanatumia pesa nyingi ili kuwanyamazisha wale ambao wanaambia William Ruto ukweli. Why? Hiyo ndio imeweza kufanya wananchi wameweza kushambulia tume ya DCI vibaya sana. Kwa nini? Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 12 Septemba mwaka 2025, gazeti la Daily Nation liliweza kufichua ripoti jinsi ambavyo serikali ya Bwana Ruto iliweza kuingiza softwares kwenye simu za waliokamatwa ili kuweza kuangalia jinsi ambavyo wanazungumza na wateja wao, ni akina nani ambao wanazungumza na wao na ni kitu gani ambacho wanapanga. Sikiliza nikusomee paragraph 2-3. When the makers of the documentary Bloody Parliament got their funds from the Directorate of Criminal Investigation DCI on July 10th, 2025, they expected more than just the missed calls and text messages. Their lawyer Ian Mutiso has represented several individuals accused of publishing false information contrary to the computer misuse. He cautioned his clients against using the devices. Aliwakataza wasitumie hizo simu baada ya kupewa na DCI. The mobile phones had been seized on May 12, 2025 when the DCI officers arrested them. When their devices were released, the four gave them to Citizen Lab, a Canadian internet watchdog based at the University of Toronto, for a forensic investigation. 2 months later, a report by Citizen Lab revealed that FlexSpy, a commercial available spyware, was installed in their gadgets. Unanisikiliza mpenzi mtazamaji? So mnakumbuka kile kipindi ambacho BBC iliweza kutoa ripoti ya Bloody Parliament kuonyesha jinsi ambavyo Gen Z walikuwa wanauawa kipindi cha maandamano ya mwaka uliopita na mwaka huu. Wale ambao waliweza kusaidia BBC kwa kupiga picha, kuanalyze, walikamatwa wakanyang'anywa simu zao. Zile simu inasemekana kwamba DCI waliweza kuweka software ndani ili kumulika ni akina nani wanachati na wao, ili kumulika ni akina nani wanazungumza na wao, ili kudivert SMSs za WhatsApp. Hiyo ni ripoti ambayo imeweza kutolewa na kampuni moja ya uchunguzi kutoka upande wa Canada ama Canada. Hawa ambao waliweza kukamatwa wamepeleka kesi mahakamani. Na cha kushangaza tunaeleza kwamba mnamo Juni mwaka huu John Mbadi aliweza kulipa 120 million ndiposa waweze kupata hiyo software, waweze kupata hiyo spy software ili kuwamulika wale ambao wanapingana na William Ruto.
Sikiliza, in June, Treasury Cabinet Secretary John Mbadi made a 120 million provision for the DCI to acquire a surveillance system, a move seemingly aimed at rubber stamping government's spying, whose full force was witnessed during the Gen Z's protest in 2024. So kitu ambacho kimeweza kufanya serikali hii kununua hii software ama ukipenda spy software ya 120 million ni baada ya vijana wa Gen Z kufanya maandamano. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kufanya maandamano upande wa Kenya mwaka uliopita. So yale maandamano yaliweza kupata serikali off guard, yani hawakujua jinsi ambavyo Gen Z waliweza kujipangia maandamano. So wameweza kununua software ambayo itakuwa inamulika online, itakuwa inachunguza mpaka SMS, Ezra anazungumza na nani, haya bwana Mithika anazungumza na nani, ili kujua mipango ya wananchi. Kwa nini? Wamegundua kwamba Gen Z wanaweza wakaondoa William Ruto mamlakani na wanashindwa jinsi ambavyo wanapanga, ndio maana wameleta hiyo software ama ukipenda spy software. Sasa habari hizo ambazo zimeweza kuchapishwa na kituo cha Daily Nation zimeweza kughadhabisha DCI mpaka DCI imeweza kujibu na imesema kwamba hizo taarifa ni gushi. Lakini ulikuwa unataka serikali iweze kukubali kwamba wamenunua spy software? Hamna siku ambayo watakubali. Tunataka tuweze kuangazia ni kitu gani hichi ambacho DCI imeweza kusema na ni kitu gani hichi ambacho wananchi wameweza kusema. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuendelea kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Vile vile, please, niliweza kuomba msaada, mnisaidie niweze kununua kitu ambacho kinaitwa Yellow Box. Yellow Box ni kifaa ambacho unaunganisha na kamera, kinakusaidia una live stream events. Kinauzwa 125,000. Mashabiki zangu wameweza kunichangia pesa ambazo ziko kwa simu hapa, mpenzi mtazamaji. Unajua mimi hakuna siku ambayo nitadanganya. Ziko 56,544. Kwa hivyo kile kidogo chako ambacho uko nacho mpenzi mtazamaji, naomba uweze kunipiga jeki ili tuweze kununua hii Yellow Box. Karibu tusonge mbele. DCI wanasema hivi: misleading claims by Daily Nation, September 12, 2025. The Directorate of Criminal Investigation wishes to address the misleading claims published in today's Daily Nation regarding alleged surveillance of mobile phones and other digital devices by the DCI. We categorically refer to these claims as false and sensational, aimed at misguiding the public and undermining the integrity of the DCI. However, we cannot disclose specific details about the allegations at this time, since they are now a matter of ongoing court proceedings. We want to assure the members of the public that the DCI operates strictly within the confines of the law. Our commitment to uphold the rights and the privacy of all Kenyans is unwavering, and we do not engage in any activities that compromise these constitutional principles. Let me ask you, ladies and gentlemen, hapa DCI wameweza kukana kwamba wao hawajaweza kununua spy software kuweza kumulika jinsi ambavyo Wakenya wanapiga serikali msasa na kukataa serikali ya William Ruto. Lakini je, ulikuwa unataka waweze kukubali? Umaiona William Ruto akikubali kwamba ameiba pesa? Serikali yake imeweza kutumia pesa vibaya. So wao wameweza kusema kwamba ni uongo, lakini sote tunajua kwamba wanahabari hawadanganyi, wanazungumza ukweli. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hakuna siku ambayo DCI imeweza kukubali kitu. Sote tunajua kwamba DCI wanafanya kazi na William Ruto.
So DCI is not independent. Tunajua kwamba maafisa wa polisi ambao wanapaswa kukuwa independent wamekuwa compromised na William Ruto. So hawafanyi kazi kiuhuru. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So hatua hii ya DCI kuweza kukana madai haya imeweza kuchochea maelfu ya Wakenya kuweza kushambulia DCI kwenye mitandao ya kijamii. Number 1, Mkenya akaweza kuambia hivi: we all saw in court a Safaricom officer admitting he submitted someone's data to DCI without a court order. DCI, Kenyans are not that foolish to deceive with Facebook stories from Itumbi. And one day, just one day, judgment will come to you and your family. You may abduct or shoot a young person today cause you have guns, but you don't have bulletproof of God's warrant. Weni kabisa, wenyi watapata makanza, mtateseka nao miaka yote. You forget were all mortals. Huyu akamwambia hivi, mnasema eti kwamba hamwezi mkaspy wa Kenya, lakini juzi tumeweza kuona afisa wa polisi akisema kwamba Safaricom iliweza kuwapea details za Mkenya. So Safaricom na DCI wanashirikiana pamoja. So huyu Mkenya ameweza kuambia kwamba danganyeni watoto, danganyeni wajinga. Kenya wajinga waliisha. George Wainaina akasema kwamba I'm now believing that all our phones have mic access linked to DCI headquarters as per your denial, and that Safaricom is your partner in crime. Huyu anasema kwamba sasa hivi baada ya DCI kuweza kukataa, ni kumaanisha ni ukweli wamenunua software, spy software ambayo ina spy wa Kenya. The government means what it doesn't say and says what it doesn't mean. To get you right, someone must understand you the way other way round. Sasa within the confines of law ni mawat? Huyu anamwambia hivi, kila ambacho serikali inakataa ndicho inafanya, na kila ambacho serikali inafanya ndicho haifanyi. Anyway, ladies and gentlemen, which confines of the law do you strictly work? Is abduction within the law? Huyu anamuuliza hivi, si nyinyi ndio mlikuwa mna abduct wananchi? So katika hiyo constitution ambayo mnasema mnafuata, inasema kwamba wananchi wakuwa abducted. Mnaweza mkaambia nini DCI? Huu ni upuzi wanaeleza, kwa sababu tunajua kwamba DCI wanafanya kazi na William Ruto. Tunajua kwamba polisi wanafanya kazi na William Ruto. Hakuna siku ambayo DCI itajisimamia iweze kulinda katiba. See you in the next video. Sasa jua kwamba ukikamatwa na afisa wa polisi, simu yako ichukuliwe, urudishiwe ile simu baada ya miezi kadhaa, usitumie ile simu. Wamekwisha weka kitu hapo ndani, wanataka kujua jinsi ambavyo unazungumza. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.